Cool. Rahby, upande mmoja Marekani anadhoofisha mashambulizi ya Iran, upande wa pili anasema, anamwambia Israel ukilipiza kisasi hatutashiriki. Nini mtazamo wako hapo?
Kwanza ifahamike kitu kimoja ambacho wengi wafahamu kuwa hakuna shambulizi litalofanyika nje ya mipaka ya Israeli halijaratibiwa na Marekani. Labda Israeli awe anapiga vikundi vidogo, lakini mara nyingi pia ujasusi wa Uingereza unashiriki kwa kiwango kikubwa pamoja na Marekani katika mashambulizi yote yanayotokea nje. Kitendo cha kushambulia ubalozi wa Iran kule Damashki ilikuwa Marekani, taarifa yao wanasema ametupa taarifa wakati ndege ziko hewani, Lakini kulikuwa kuna muda wa wiki 2 ambao uliwasilishwa kwenye Baraza la Usalama na Urusi kulani kile kitendo.
Hewani.
Kitendo cha kushambulia ubalozi wa nchi husika, umeshambulia nchi moja kwa moja. Sasa wote wa Ulaya, G7, Western, wote hawakuna aliyelani na wala kumkemea Israeli kwenye kile kitendo, na Irani aliwapa muda, aliwapa notice ya kutosha kuwa nawapa muda.
Ila Irani aliposhambulia,
lakini mashambulizi ya Irani yalijibiwa kwa nguvu zote, na siku ya pili tukawasikia G7 wamenyanyuka wote, tukasikia kila mmoja analalamika, lakini story haiendi mbali, yani kila story inaanzia kwenye mashambulizi ya Irani. Hata ukisikia sasa hivi media za magharibi zinavyozungumza zinaanzia pale pale tu mashambulizi ya Iran, lakini hakuna anayerudi nyuma kutuambia kuwa sababu ya Irani kushambulia ni nini. Ni sawasawa na shambulizi la Oktoba 7. Kila unayemuuliza anaanzia Oktoba 7, yani kama vile hakuna nini vitu vilitokea nyuma, yani hakuna anayetaka kuianzishia story ilipoanzia ili tupate sababu. Sasa hili linatokea hivyo, lakini kuna kitu kimoja ambacho umeniuliza hapa kuwa Marekani alisema sitoshiriki upande wa pili. Sio kwamba asingeshiriki. Taarifa ya pili baadaye Marekani walisema kuwa ikiwa Israeli atashambulia Iran na Iran ikajibu tena, sisi tuna haki ya kuisaidia tena Israeli kulinda, lakini hatuwezi kushambulia Iran, tutaacha mwenyewe ashambulie, lakini linapokuja swala la kushambuliwa sisi tutaendelea kumsaidia. Lakini matokeo ya jana, taarifa zilizotolewa za kushambulia Israeli kufanya majibu ya kushambulia Irani yamekuwa ni kama labda niseme kauli aliyosema waziri wa usalama wa taifa wa ndani wa Israeli Itamar Ben-Gvir, anasema ni kichekesho, kwa sababu ni kichekesho kweli kuwa je, ni uoga, hofu au kitu gani? Huwezi kwenda kufanya mashambulizi ya malipizo kwa kiasi hicho. Mimi ni mmoja wa watu ambao wanafuatilia taarifa sana za jeshi la Israel IDF kwenye vyanzo vyote vya jeshi. Nadhani mpaka leo hawajathibitisha kuwa wao wamehusika hilo, lakini Imebaki ni hisia, lakini IDF kawaida yao huwa wanatoa update za matukio yote yote yanayoendelea kwenye operation zao za Gaza, za Lebanoni, za Syria, zote wanatoa, lakini hili la Irani hakuna.
imebaki hisia.
Ni hofu ya kuwa Irani walisema kuwa tutalipiza kitachotokea au hutaki kusema kuwa mimi sikushiriki, lakini mtu kakarusha droni 300 kwako, akaweka anga yako yote imejaa droni zake, akarusha ballistic missile zaidi ya 100 na kitu. Vipi unaweza kwenda kufanya majibu ya drone tatu? Kwa hiyo unaweza kusema kama ni kichekesho
Sawa sawa.